Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabii rumi wa alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, niwakumbushe ama niwafahamishe dawa inaitwa Mzima. So sawa eh? Unaweza ukaenda kwa dawa utasikia hiyo kuna mzima uchawi, sijui mzima kesi. No. Dawa yenyewe inaitwa Mzima. Maana kuna watu ni kujua sana. Mzima ni dawa yenye asili ya Kitabora. Ukiwaambia wa Tabora kwamba mimi nataka dawa inaitwa Mzima, anakuelekeza. Hata mti unaitwa Mzima, wao watakuelekeza. Nitakuwa nafundisha hizi dawa za Kitabora nyingi nyingi tu. Tukipata walau 50 hivi zinazotoka asili ya vile, najua tutakuwa tumeshajifunza mambo mengi. Tutajifundisha dawa za mivuto, tutajifundisha dawa za kuvuta mpenzi sijui na nini, tutajifundisha dawa za kutibu na masuala mengine. Sasa Mzima yeye inafanya kazi kwanza kuzima kesi kwa wewe mwenye madeni ambao watu hawakulipi. Sio sawa eh? Au umehangaika madeni yako hayatoki. Lakini vile vile Mzima ni dawa nzuri kwa kutoa uchawi. Lakini vile vile Mzima kama utaichoma kwenye nyumba yako ukachanganisha labda na chumvi ya mawe, inatoa vitu vichafu. Inawezekana ukawa unasema choma tu pale Mzima basi vitu vichafu kama biashara pale au kwenye nyumba, basi kama kutakuwa na vitu vichafu, tunazungumza uchawi, majini au msukule, mabaya mbalimbali. Unapochoma Mzima basi hakikisha unasema we Mzima, naomba unizimie uchawi, unizimie vibaya, nizimie mambo ya machafu katika nyumba yangu, unatumia pale. Sasa unafanyaje kwenye mambo ya kuzima kesi? So sawa eh? Ukiwa unahitaji kuzima kesi, kwa mfano leo wewe upo na mimi hapa tumegombana, kesi hii unataka uizime, unachukua tu ile Mzima, tafuta mkaa, unachukua mkaa tu ambao wa moto, unauchoma ule, unaenda sehemu unaweka, unaomba wewe Mzima, nataka unizimie. Kama huu mkaa hapa leo ulikuwa una moto, una kesi yangu mimi ni ya moto na nataka nizime, uzimie ule, unyunyize ule Mzima, nani ule unga wa Mzima huku unanuiza, utafuka pale. Ukimaliza kumaliza nia yako yote na huku umeuchoma pale, ukojolee mkojo ule mpaka uzimike. Unajua wewe mwenyewe unaweza kukojolea, kama utashindwa kuuzima kwa mkojo wako, basi wacha tutapozimika, chukua lile kaa lile lifunge kwenye kitambaa chochote, tupe hata kwenye maji, utupe kwenye sehemu chafu chafu huko, ambapo kwanza sasa hivi kesi inaitupa huko. Yaani nikifika pale mahakamani au nikienda tu mahakamani, basi wasifikirie kabisa, yani fukuze kabisa, hana kesi hapa, toa. Basi hiyo ni kazi ya Mzima hiyo. Sasa kule wengine wanatumia kuchukua ule ukaweka kwenye mayai, sijui enda kuficha kwenye makaburi, lakini sio nzuri sana. Unaweza kaenda kwenye shiriki bila sababu yoyote. Chukua ule nani mkaa wako kubwa uweke sehemu, chukua ule Mzima, nuize unavyotaka ile kesi yako, na sema ukweli kwamba wewe Mzima, mimi bwana niliiba bwana, nilifanya hivi, au kesi mimi naonewa, nafanywa hivi, nafanywa vile, sawa sawa eh? Kisha uwe unachoma huku unazungumza zile nia yako pale. Baada tu ya kumaliza, sawa sawa eh? Baada ya kumaliza tu kuongea yale maneno yako, basi nenda kaendelee na majukumu mengine, lakini ukumbuka kukojolea ule mpaka uzimike. Chukua, funga kwenye kitambaa cheupe, kautupe au kauzike sehemu kubwa, au kautupe kwenye maji yanayotembea sehemu nyingine, kesi yako itakwenda. Lakini kwa yule ambao mwenye madeni, wewe unawadai watu, kana umekopesha watu, lakini hivi kila ukiwafuata watu na nini, unawachoma kwa nia yako wewe mwenyewe kwamba wewe Mzima, chukua tu kimkaa kama kitezo kwamba mimi na fulani ananidai au fulani namdai, mimi naomba ni mzima, au fulani ananidai. Kwanza sasa hivi bwana Mzima, naomba umsaulishe kwanza. Mimi sina mambo sasa hivi, akili yangu imeshakaa vibaya, nimetafuta hela sina. Naomba Mzima kwanza umtulize huyu mtu, lakini wewe tuongee tu, sio kama tukadhalilishane barabarani na nini na nini. Sasa usiutumie Mzima vibaya, unakopa watu sasa unaenda kwa zima huko, utakuwa unapata dhambi. Tumia kwa pale endapo unakuwa na shida, mtu ni mkorofi, mtu anakudhalilisha, anakusema vibaya, basi unatumia Mzima, mambo yanakwenda. Lakini kwa yule ambao anahisi amefanyiwa uchawi kwenye mwili wake, sasa unamwambia achukue tu Mzima, chemsha maji ya moto, atie tu kidogo, anakoroga, anakunywa. Kila anakunywa atashangaa, anatapika, anakojoa sana, au analisha, anafanya hivi, ili mradi mwingine atoka majasho sana, mwingine anapenda, yaani kwa namna yote ile uchawi utakufa na utaondoka. Inawezekana muda mwingine ukatapika mpaka vitu havieleweki. So sawa, Mzima una faida nyingi na una kazi nyingi sana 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikose vitabu vya mitishamba, tunaenda kuyaona mengi kama hayo. So sawa, lakini kama Mungu akijalia mwakani tunaweza tukaenda kuona uchawi wa bara.
Kuna uchawi wa pwani tayari, kwenye vitabu kwenye uchawi wa bara ndio tunaenda kuyaona mamiti ya bara kule, mamiti gani, mamiti gani, mamiti gani inayopatikana huko, na sisi huko sasa hivi watu wa pwani tunaweza kuiona. Lakini ukifika Dar es Salaam pale unaweza kaenda Kariakoo ukawaambia jamani, naombeni duka linauza dawa za Kitabola. Ukiambiwa tu hivyo atakuonyesha bana, nenda pale. Ukiambiwa naomba hapo mzima, utapewa dawa kubwa, ina kazi nyingi, unaipata kwa shilingi sijui 5,000 sijui 3,000 kwa wewe mwenyewe kwa idadi unayotaka, lakini ni dawa kubwa ambayo mimi napenda sana kuwashauri watu. Hata kwenye nyumba yako huwezi kuyajua leo alipita mangapi. Ukipata tu muda, hebu ichome tu ile mzima, choma tu, chukua chumvi ya mawe, choma tu, choma tu. Mambo mengine utashangaa. Utashangaa unaona makoro makelele pale, fujo fujo, kesi kesi, magomvi magomvi, kumbe kuna kijigiza tu kimeingia mule, au kuna kijishetani kimeingia kinasababisha maukorofi katika nyumba yenu. Nikuambie tu usikose kufuatilia Nadua Online TV kwa sababu ni TV itakwenda kukufundisha mambo mbalimbali. Lakini una swali, una maoni, ushauri, utapata comment hapo au nitafute kwenye TV, kwenye namba yangu za simu inshallah. Lakini wale ambao wanahitaji vitabu, vitabu vyangu vinapatikana. Kidogo vina utofauti kama vitabu vingine. Tumezoea vitabu vinauza 3,000, 2,000, lakini vitabu vyangu mimi vinauza kimoja 20,000. Kitabu chenye gharama chache ni kitabu cha miujiza Swati Ina Anzalnao peke yake ndio kinauzwa 10,000. Lakini vitabu vingine vyote hivyo vina gharama hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pita kidogo.
Natakieni masomo mema. Pitia tu kwa nyuma hapo ndugu yangu.
Inshallah.
Kwema lakini.
Sawa, asalamu alaykum.
Salamu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji hivi vitabu basi pale Dar es Salaam unaweza ukavipata Mbagala za Kiemu kwa 100,000 utapata vitabu 8, lakini ukitoa 150,000 unaweza ukapata vitabu 12. Nikwambie tu unaweza ukajiunga katika grupu langu la WhatsApp kwa kutuma tu neno niunge kwa namba zangu hizo za simu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.